Zangu za shukrani kwa Mheshimiwa Mbunge Aeshi Hilaly kwa kutuletea vifaa tiba. Kwa kweli mimi kama mganga mkuu wa wilaya napenda kukupongeza na kukushukuru sana Mheshimiwa Mbunge kwa moyo wako wa dhati na wa upendo kwetu sisi kwa kutuletea hivi vifaa tiba katika wilaya yetu na manispaa yetu ya Sumbawanga. Ilikuwa uweze kupeleka sehemu nyingine hii nguvu, lakini ukaona ukathamini afya zetu, na ndio maana ukaweza kutuletea katika vituo vyetu hivi vya afya. Na ndugu wananchi, sio kwamba ameleta hapa tu. Hivi tumetokea katika kituo cha afya Matanga, amekabidhi vifaa tiba kama hivi, na hapa tena amekuja kukabidhi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge ana nia ya dhati kabisa na afya zetu wananchi wa jimbo lake. Naomba mumpigie makofi Mheshimiwa Mbunge. Kwa takwimu fupi tu, katika wilaya yetu ametuletea vitanda vya kuzalishia wagonjwa. Kwa mfano kama hapa kituo chetu hiki tulikuwa na kitanda kimoja cha kuzalishia, lakini kwa sasa ametuletea vitanda 10. Lakini pia tulikuwa na vitanda vya kulazia wagonjwa viwili. Mheshimiwa Mbunge ameleta vitanda 15 kwa ajili ya kulazia wagonjwa. Tulikuwa na meza 3, sasa hivi ametuletea meza 10 kwa ajili ya huduma. Tulikuwa na drip stand 2, hizi drip stand kwa ajili ya kuwekea dawa, mgonjwa akiwa anawekewa dawa kwa njia ya mishipa. Tulikuwa nazo drip stand 2, lakini Mheshimiwa Mbunge ametuletea drip stand 10. Lakini vifaa vya kuzalishia kina mama, vile vifaa vyenyewe vya kusaidia kwa ajili ya kumzalisha mama, tulikuwa na vifaa paki 3, lakini ametuletea paki 10, tumekuwa na paki 13. Mwanzo tulikuwa na mashuka 20, mashuka ya kutandika kwenye vitanda vya wagonjwa, lakini Mheshimiwa Mbunge Aeshi Hilaly ametuletea mashuka 60 na sasa tuna mashuka 80 kwenye kituo chetu. Lakini pia kuna meza za kulia wagonjwa, tutakuwa tunakula kama tuko hotelini. Kuna meza nzuri za kisasa, zilikuwa hatuna meza hata moja, lakini Mheshimiwa Mbunge ameona umuhimu wetu na ameweza kutuletea meza 7. Lakini ndugu wananchi, hakuishia hapa tu. Hivi vifaa tiba alivyoleta hapa ametuletea na kule kata ya Matanga. Kwa hiyo tumpigie makofi Mheshimiwa Mbunge kwa moyo wake wa upendo. Napenda kukushukuru tena kwa mara nyingine Mheshimiwa Mbunge, lakini ufikishe salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea huduma karibu na wananchi. Na sasa tuna kituo cha afya hapa Molo kimeshaanza kazi, tunasaidia wananchi, na wewe kwa upendo wako na juhudi zako umeweza kusaidia hiki kituo kiweze kujengwa mahali hapa. Lakini ukuishia hapo tu, umetuletea na vifaa tiba. Huu ni upendo wa ajabu kabisa kwa sisi wananchi wako. Na mimi kama mganga mkuu ninakuomba usife moyo, endelea kutusaidia. Tuna changamoto baadhi zipo zinaendelea. Mheshimiwa Mbunge, uendelee kutusaidia ili tuweze kutoa huduma inayostahili kwa wananchi wa kata hii ya Molo. Karibu sana tena Mheshimiwa Mbunge.